Kwingineko ni kuwa polisi wanawatafuta watuhumiwa wawili wanaohusishwa na kunajisi wasichana wawili wa umri mdogo katika eneo la Mumoni, kaunti ya Kitui. Kwa mujibu wa polisi na wakazi, kumekuwa na ongezeko la visa vya ubakaji katika eneo la Mumoni, baadhi vikihusisha wanaume kuwanajisi mabinti zao. Baadhi ya washukiwa wametiwa mbaroni na sasa wakazi wanataka hatua madhubuti zichukuliwe kukabiliana na uovu huo. Margaret Kimathi na mengi zaidi.
Msichana huyu wa miaka 15 kutoka eneo la Mumoni, eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, ni miongoni mwa waliopitia unyama wa kubakwa. Msichana huyu tunayempa jina Joyce ambalo sio jina lake halisi, alinajisiwa na babake tarehe 10 mwezi wa Aprili. Anasema babake alimtendea unyama huo siku ambapo mamake alikuwa amesafiri kwa maandalizi ya harusi ya dadake.
Saa 4 hivi ndo babangu alipokuja, nikamwekea chakula akakula na akaenda kulala. Akaniachia tochi yake, nikachukua tochi nikaenda kusoma nayo mpaka kitu saa 5 hivi. Mi nikamaliza kusoma nikamregeshea tochi yake. Alafu sasa nilipokuwa nikimpea tochi, ndo sasa aliniambia kuja tulale na wewe hapa kwangu. Mi nikakataa na nikarudi kitandani mwangu kulala. Sasa mi sikujua ilikuwa saa ngapi, ndo nilijipata ako juu yangu na sikujua venye alivyokuja.
Mama ya binti huyu alifahamishwa kuhusu yaliyotendeka na majirani na ndipo akarejea kumchukua bintiye na nduguze wawili na kuondoka nao kutafuta hifadhi kwa wazazi wake.
Babake alikuwa akinipigia simu akiniambia haoni haja ya tutengane sababu ya mtoto, niache mtoto huku kwetu huyu mkubwa, then tupatane na niende nyumbani tukae. Mimi sioni haja ya kukaa na yeye hata.
Huyo mtu ako at large na tunatafuta yeye, we will track him mpaka tumpate tupeleke kotini.
Waziri wa masuala ya jinsia katika kaunti ya Kitui anasema kina mama kukoma kuwaficha waume zao wanaponajisi mabinti zao.
Na niko hapa to issue a very stern warning. I'm not sitting down. Wherever you are, kimbia, but I will still catch up with you.
Kama upeo wa macho yake ungekuwa na majibu ya maswali yanayojiuliza kila siku, pengine ungemfafanulia ni kwa nini alipoteza ubikra kwa njia isiyotamanika na kunyimwa haki ya kujichagulia mkondo wa maisha yake. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Kitui.